Na kusalimu mtazamaji wa Ngoma Kivu, karibu kupokea habari za wikendi. Tunakutangazia toka mashariki mwa Kongo tukiwa mjini Bukavu, na tuanze na habari hizi. Bikira wawili wamepoteza maisha na watatu kuumia vikali wanapata matibabu. Hayo ni matokeo ya kuangukiwa na antene ya shirika la mawasiliano Orange mnamo mji wa Uvira. Mwenzetu Ariet Bashi ama Rosine Migabo watakuwa wakiangazia swala.
Mabikira hawa wawili akiwa ni Selina na Ejida ambao wanakuwa katika kikundi cha mabikira Clarisse wa Uvira wameonekana wakifariki masaa machache kisha kupelekwa kunako hospitali kuu ya hapo Uvira. Duru zetu za mahali zimeeleza ya kuwa ilikuwa masaa 11 za jioni ambako antene hii ya shirika la mawasiliano Orange imeonekana ikianguka kwenye nyumba yao na kuweza kuumiza vikali mabikira watano ambao wawili wameonekana wakifariki na wawili wengine waliojeruhiwa vikali wanakuwa wakipokea matibabu hapo pa Uvira. Asubuhi mapema misa imesomwa kunako katedrali ya Uvira kabla ya kupeleka mili zao pa Burundi ambako shirika hii yao inakuwa ikipatikana. Kulingana na ngambo ya shirika Orange, wameonekana wakijulisha ya kuwa ni mtumishi wao ndiye alikuwa akiendesha kazi mahali hapo, na ndiyo imeonekana ikipelekea anteni hii kuweza kuanguka na kupelekea mabikira wawili kufariki na wengine watatu kujeruhiwa vikali.
Shukrani Rosine Migabo kwa ripoti safi. Hapa mjini Bukavu, Sajeseke Force Vive ya eneo za Panzi inasema kuchukizwa na ripoti za visa vya usalama mdogo vinavyoendelea kuripotiwa eneo hilo. Wameajulisha wakati wa mazungumzo na wanaripota wa kituo chenu Ariete Bashi kwa mengi.
Kwa ngambo yake Jean de Dieu Kaimano, presidenti wa Sagesec Force Vive eneo za Panzi, amejulisha kuwa ni tangu tarehe 30 Septemba ndiyo kata Panzi iliweza kurekodi visa vya usalama mdogo. Anaendelea kujulisha kuwa kisa cha mwisho ni kile cha tarehe 3 Oktoba kuamkia tarehe 4 Oktoba, Panzi iliweza kurekodi milio ya risasi ya mabandia wenye kushikilia silaha wasiojulikana, pia na wizi wa mashina za kushonea nguo. Jean de Dieu ameomba kwa wakuu viongozi kujihusisha na swala hilo ili amani ionekane ndani ya kata Panzi.
Ni kuonyesha wakuu viongozi kama hatujue kama tungali mu rébellion wala tulisha kuwa muamani. Hatujue fasi kwenye kuko ba autorité koma masasi neza kuinalia kila leo na kuwa watu ovyo ovyo. Autorité wafanye surveillance juu incivique benye wanaleta usalama mdogo mu province. Leo usiku kumasasi yenye lilia leo na inercar asubuhi saa mimi nalamuka kufanya nani utafiti, mimi nakuta kuko nyumba moja baliingia bakabeba tu ma machine za kushona manguo, na hatujue vraiment ni pembeni ya camp militaire na kituo kya polisi ya proximité.
Tujulishe kuwa siku ya tano tarehe 4 Oktoba, mwanaume wa miaka 23 ameweza kuuawa na watu wasiojulikana na mwingine kuumizwa vikali.
Habari zingine ni kwamba shirika la raia tawi ndogo la mtaa wa Kadutu linaloongozwa na Hippocrate Marume wamekuanzisha mambo ya uhimizaji dhidi ya kujikinga na mikasa ya ajali ya moto inayoendelea kuripotiwa hapa mjini Bukavu. Hippocrate Marume amejitolea na kujulisha kwamba wanajitahidi ili kutafuta mbinu za kutumia kwa kuepuka mikasa ya moto inayoendelea kuripotiwa mara kwa mara. Wameeleza mnamo kikao cha hadharani kilichoendeshwa siku ya posho majira za asubuhi kunako mtaa wa Kadutu. Kwa fursa hiyo, wakahaji, viongozi wa serikali jimboni pamoja na shirika la raia hapa mjini Bukavu jimboni Kivu ya Kusini walipata fursa hiyo kuongea vyanzo vya mikasa ya moto hapa mjini Bukavu. Wamoja uzani kwamba uwekaji mbaya wa buji ama mshumaa, wengine uzani kwamba uwekaji mbaya wa taa za mwanga wa jua kupitia ufundi usioeneza shurti, ila wengine uzani kwamba kuacha jiko kiolela na vinginevyo vyaonekana kuwa chanzo cha mambo hayo ya ajali ya moto inayopelekea watu kufariki pamoja na vitu vya hali ya juu kuharibika. Upande wake Hippocrate Marume ambaye ni mkurugenzi wa shirika la raia tawi ndogo la mtaa wa Kadutu Anaalika viongozi, wakahaji pamoja na wale wote wanaokuwa na tabia za kuacha vibaya vifaa hivyo waweze kutumia nidhamu ili kusaidiana kwa pamoja kuepuka mambo hayo ya mikasa ya moto hapa mjini Bukavu, jimboni Kivu Kusini, ambavyo vinaendelea kusumbua wakaaji mara kwa mara. Haipiti tena juma moja bila mambo ya ajali za moto kuripotiwa hapa mjini Bukavu. Hippocrate Marume katika maneno haya.
Na kusiku ya leo tumefurahi sababu umati wa watu umekuwa, kila mtu amepana pendekezo yake, na kwa hiyo tumekuta kama kulikuwa problème ya SNEL, wanakuwa wako na installer moto, kunakuwa problème ya big groupe, kunakuwa problème ya carburant, kunakuwa problème ya panneau solaire, kunakuwa problème ya imaki groupe, na kunakuwa shida mbalimbali hata na za kuweza kuaccéder ndani ya avenue fulani fulani. Na kwa hiyo pendekezo za watu zimeweza kusema kama ni ya lazima wakuu viongozi ambao wanahusika na SNEL, ambao wanakuwa na ile masociétés ambao zinakuwa ziko zinashughulika na kuuzisha ile mabitu ya mapanneaux solaires, kwa kuweza kuangalia kisi ya kusensibiliser watu ili waweze kukamata ma précautions juu ya ile mashida mbalimbali. Na waza kwanza kama kungambo yetu tunafurahi sababu watu wote wanasema makozi, sababu kulikuwa watu ambao wanakuwa wanatembea na carburant, watu walikuwa wanaisema na ile ileta uofu sana na woga. Na kusiku ya leo tunafurahi kusikia kama kila mtu anaanza kamata engagement ya kusema tutapigania sisi wote moto.
Kwa ukumbusho, kikao hicho cha maongezi ya hadharani kimeendeshwa hapa mjini Bukavu, jimboni Kivu Kusini, mbele ya viongozi wengi ikiwemo liwali wetu aliyewakilishwa, vile vile alikuwemo meya wa mji wa Bukavu, kiongozi wa mtaa wa Kadutu, pamoja na wanamemba wengi wa shirika la raia na hata wakahaji wengi wa mji wa Bukavu walionekana kuhudhuria mnamo kikao hicho kilichoendeshwa eneo za Kadutu kunako stadiumu ya Buholo ya Ine. Upande wake meya wa mji wa Bukavu Meshake Bilubi Olengabo, ambaye pia alihudhuria mnamo maongezi hayo ya hadharani na raia, anaalika wale wote wanaouzisha mafuta ya gari kuacha kuyaweka nyumbani, bali watafute eneo lingine kama kiwanda ambapo watakuwa wanaviweka na asubuhi wanatoa ili kuendelesha harakati zao za uchuzi, sababu inaonekana asilimia kwamba inakuwa kati ya vitu vinavyopelekea mikasa ya moto kushika nyumba nyingi ambazo ndani mnakuwa mafuta ya gari. La vile vile amejulisha kwamba meya wa zamani wa mji wa Bukavu Filemoyo Golelo aliwahi kutoa hatua dhidi ya kukataza kuweka mafuta ya gari kunako maskani ya wakaaji. Meshake Bilubi uzani kwamba lazima hatua hiyo iweze tena kutekelezwa, kutazama endapo ripoti za ajali za moto zitaendelea kupunguka hapa mjini Bukavu. Habari zingine ni kwamba ujenzi wa barabara sehemu ya Uhuru hadi Amsar inaendelea kuendeshwa vizuri kwa ujenzi kwa ajili ya kusubiria ujio wake Rais wa DRC Felix Antoine Tshisekedi ambaye anasubiriwa hapa mjini Bukavu kama walivyojionea na ripota wa Ngoma Kivu hii weekendi. Kazi za ujenzi wa barabara hiyo zinaendelea bila shida yoyote, ikiwa barabara nambari 5 ya taifa kama walivyojionea na ripota wa kituo chenu ya Oktoba 5 mwaka tulimo. Ikiwa kunako nafasi ya kiingilio cha shirika Bralima, kazi zaendelea vizuri na maandalizi ya kuweka lami inaonekana ambayo taishia hadi kunako Pharmakina. Ila upande mwingine wa masomo ya Bwindi ni maandalizi ya kutazama namna gani mifereji itaboreshwa vizuri ili maji ya mvua yapate njia ya kuingia mnamo ziwa Kivu na isiharibu barabara. Kwa ukumbusho, ni tangu mwaka 2018 ndiyo barabara hiyo ya taifa nambari 5 ilianza kujengwa na ilizinduliwa rasmi na liwali wa zamani wa jimbo la Kivu ya Kusini, mwanasheria Claude Nyamugabo. Habari za afya ni kwamba wenyeji duka za madawa jimboni Kivu ya Kusini wanaendelea kupaza sauti na kuomba serikali jimboni iweze kuwajia msaada hasa zaidi kwa unyanyasaji wanaokuwa nao kwa wale watu wa serikali wanaokuja kuwalipiza kodi ambazo zinaonekana kutokuwa halali. Wenyeji hao wameyasema mnamo kikao walichoendesha na wanaomba serikali iweze kuwahudumia vilivyo ili nao waendeshe harakati zao za uchuuzi wa madawa wakiwa na hali ya sawa. Mmoja kati yao ambaye ni Rene Bisimwa katika maneno haya.
Lengo letu ni kuita wenyeji maduka za madawa sababu wanasumbuka na kulipishwa ushuru na kodi mbalimbali ambazo zinaleta ukosefu ndani ya jamaa. Kila vyumba vya kununuliwa dawa yaani farmasi wanasumbuka na kulipishwa taksi nyingi.
Mara bila huruma, mara bila négociation, na tumekuta kwamba waongozi wa nchi wanafanya hata maloi ambazo hazituruhusu kuendelea. Maana mtu kama amesoma ni kwamba serikali ampatie kazi, lakini kisha kazi unakuta yule ambaye alisoma kinganga atafaa farmasi yake, mwishowe atakuwa obligé kufunga sababu ya mataxes mingi. Tumekuta kwamba kulikuwa vraiment désordre nyingi, na tutaongea pamoja na kuwa kusudi warahisishe leo ile kazi ndani ya vyumba vya kununulishia dawa, pia watie ordre. Maana tumetembea mahali pa fulani tumekuta kwamba farmasi zinakuwa nyingi tena nyingi sana. Wengine wamefungua kiolela, wengine hawana hata vikaratasi vya serikali, wengine hawalipake ushuru, na ikaonekana kwamba dawa ni kitu ambayo inahusisha kila mtu. Kila anayehusisha dawa katika farmasi au kila mwenyeji wa duka la kuuzisha dawa farmasi wakuje wajiunge pamoja na sisi, maana muungano ndio nguvu. Tunapaswa piganisha maendeleo ya mji tukiwa pamoja. Mtu anaweza sema anatumika yeye peke binafsi, lakini kuna mawazo ambayo hatapata sababu haiko pamoja na wengine.
Tumalizie matangazo ya Swahili na habari za michezo, mtazamaji. Mnamo ligi Vodacom nchini, ligi ya pili, hii siku ya Mungu tarehe 6 Oktoba kunako la Concorde mtaani Kadutu, Shalali le Muungano itachuana dhidi ya Kabashi ya Goma. Na kwa ligi ya kwanza eneo za mji wa Kinshasa kunako uwanja wa Martyrs saa 9:30 Academia Rangers itachuana nayo timu inayojulikana kwa jina la V Club mnamo uwanja wale Martyrs. Na pasa 11 za jioni timu ya DCMP itacheza dhidi ya Dauphin Noir ya Goma. Kwa ngambo ya Ulaya, Real Madrid imetoka kuichalaza magoli 4-2 timu ya Grenade mnamo mashindano yaliyoendeshwa mnamo uwanja wa Real Madrid. Ila vile vile habari za wakongwe ni kwamba wakongwe wa hapa mjini Bukavu watashiriki mashindano eneo za Kinshasa. Mashindano yataanza tarehe 18 hadi 20. Mashindano hayo yatakutanisha wakongwe wa nchi mbalimbali ikiwa DRC, Tanzania, Uganda, Rwanda, Zanzibar pamoja na DRC na Kenya pia wataonekana wakicheza mnamo mashindano hayo. Mwisho wa habari kwa Swahili za wikendi na kuaga kwaheri.